Utaona ya kwamba hasara ambayo wananchi wamepata wale wenye biashara ni mingi sana. Na niliwakumbusha kitu kimoja, hao ndio wale wananchi huwa wanategemea au wenye biashara wakati wa uchaguzi na wakati pia wanapoendelea kujenga nchi hii, kwa sababu pia ndio wanatoa kodi. Na kwa hivyo wakati waliamua jana kuketi chini na kuanza haya mazungumzo, nafikiria kwangu nimefurahia sana, na pia niseme kitu kidogo tu hata wanapoenda kukaa chini wakumbuke kuna matakwa wa kadhaa ambaye Raila mwenyewe alikuwa ametoa kama condition ya kusitiza maandamano.
Naam.
Kitu ya kwanza nitataka waelewe ya kwamba wanapoanza kuongea kitu ambacho wanatakiwa kukipa kipaumbele ni unga, kile ambacho ni cha mwananchi wa kawaida, kwa sababu mwananchi wa kawaida anaweza kuwa hana hiyo nafasi ya kuweza kuwakilishwa pale katika yale mazungumzo.
Naam.
Lakini wakumbuke wakinena yale wananena, aidha ya kufungua sava ama ya kufanya yale mengine, lakini mambo ya maisha, hii mambo ya maisha kwenda juu, ni lazima wahakikishe wamezungumza iweze kwenda chini.
Naam. Naam.
Na haswa kuna hizi pesa ambazo zilikuwa serikali inatoa kidogo, inalipa upande wa unga, inalipa upande wa petroli. Nichukue fursa hii kusema hizo pesa ambazo walikuwa wanalipa kidogo na zile zilikuwa zinalipwa shule, ni vizuri niombe rais kwa sababu saa hii yeye ndio yuko ushukani, aache kusikiza hao watu ambao wanampatia mawaidha ambao walichaguliwa pamoja nao.
Naam.
Ni lazima anyoshe mkono wake nje, kwa sababu wale ni watu ambao wanaongozwa na hasira ya vile kulikuwa kunaendelea wakati wa campaign ama zile za wakati ule mwingine, wakati wa tamu iliyopita.
Naam. Naam. Aha. Naam.
Na ikifanyika hivyo nafikiria watakuwa wamesaidia nchi hii sana.